Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Nyang'hwale Alhaji Adamu Mtole ametumia usafiri wa pawatila kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Mtole akiwa kwenye ziara maalum katika baadhi ya mitaa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale aliwasisitiza wananchi umuhimu wa kujiandikisha kwenye daftari hilo. Alieleza kuwa hatua hiyo ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na kitaifa, kwani inawapa wananchi haki ya msingi katika kupata huduma za msingi kama vile afya, elimu na miundombinu bora. Mwenyekiti huyo aliwataka wananchi kuhakikisha wanatumia fursa hii kabla ya muda wa kujiandikisha kumalizika. Aidha, aliongeza kuwa uhamasishaji huo utaendelea kwa muda wote wa zoezi hilo ili kuwafikia watu wengi zaidi na kuhakikisha kila mmoja anakuwa na jina kwenye daftari la makazi. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Kwa majina naitwa Alhaji Adamu Mtole, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyang'hwale. Operation ya leo nikiri tu kwamba imezaa matunda makubwa sana. Kwa kweli kazi niliyoifanya leo ni kazi ambayo ni ya mfano, ni ya kuigwa. Nimeanza takriban asubuhi, mida ya asubuhi, na hatimaye mpaka sasa hivi naenda kuhitimisha ni saa 12 vituo vinafungwa. Kazi niliyoifanya sio ndogo, ni kazi kubwa sana ya nyumba kwa nyumba kuhamasisha watu wakajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Nimetembea nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, na ni kitongoji kwa kitongoji, na nimefanya kazi takriban kwenye vituo vitatu ambavyo vyote nimepeleka watu ambao nilikuwa nahamasisha. Kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Na ukiangalia kwa kweli changamoto ni nyingi nimezigundua, nimeweza kuzibaini, lakini pia nimeendelea kutoa elimu kwa ndugu zetu ambao walitakiwa wenye sifa wakajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Shida kubwa niliyokutana nayo hasa ni watu, ni changamoto ile ya kusema kwamba sisi tayari tulishajiandikisha. Hapo hapo anaposema kwamba alishajiandikisha, wewe unamchukua maelezo kwamba ni lini, sababu mimi najua hii daftari la mkazi limefunguliwa tarehe 11 mwezi huu wa 10 na hitimisho yake itakuwa ni kesho kutwa tarehe 20 ambapo leo ni tarehe 18. Basi mimi nilikuwa nawachukua maelezo kulingana na kuwauliza tarehe. Ukimuuliza tarehe akijichanganya anasema ni baada ya mwezi nyuma, unagundua kwamba huyu yawezekana kule nyuma tulikuwa na uboreshaji wa daftari la kudumu la Tume Huru la Uchaguzi Mkuu ambao ni wa mwakani. Mtu hapalo ukimwelewesha anakuambia nilikuwa najua ni hilo. Tayari unamchukua moja kwa moja, mnaongozana, unampeleka mpaka kituoni, unakabidhi. Na nilikuwa naenda kwa kweli na mafuriko zaidi ya watu 16 mpaka 8, 7 mpaka 11 mpaka 20. Na mimi niamini tu niseme kwamba kwa kweli zoezi limeenda vizuri na tuendelee tu kuhamasisha wananchi wetu. Kwa kweli uelewa ni mdogo, ila wanahitaji elimu ya kutosha. Kwa kweli ukiangalia kazi niliyoifanya leo ni kazi kubwa sana ambayo ni ya mfano, ni ya kuigwa. Na kama wote tutakuwa na jambo kama hili la kutoa elimu na kujitolea, mimi na imani hata hizi siku mbili zilizosalia itafanya kazi moja kubwa sana. Inawezekana tukafikia malengo hata kama tukikosa ni kidogo sana. Haya yote itachangia kwamba watu hawataandikishwa wengi ni kutokana na uelewa mdogo. Wengi wanachukulia ule uboreshaji wa daftari la Tume Huru kwamba hiyo ndio itakayomsaidia kwenda kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa serikali ya kijiji na mwenyekiti wa mtaa. Lakini sisi tumeendelea kutoa elimu na watu wametuelewa kwa kweli. Nashukuru sana na watu ni waelewa, na pale unapomueleza tu na moja kwa moja anaitikia, anaenda naye kituoni, anaenda na kufanya kile ambacho umemwelekeza. Na mimi niamini tu kwamba watu wetu kwa kweli sio wabishi sana kivile kusema kwamba labda wana changamoto. Hapana, ni uelewa mdogo. Na sisi tunaeleza kwamba ndugu yangu, unapoenda kupata hiyo haki yako, hiyo ni haki yako ya msingi kuchagua ama kuchaguliwa. Endapo kama utakuwa hujajiandikisha kwenye daftari la mkazi, utakuwa huna sifa ya kupiga kura. Utakuwa huna sifa ya kupiga kura, na inawezekana wewe ukawa ni mgombea. Ukiwa mgombea, inawezekana ukashindwa hata kwa kura moja, kumbe hiyo hiyo ndio ilikuwa ya kwako, nawe tayari kujiandikisha. Kwa hiyo kile utakachoenda kukifanya na maamuzi utakayoenda kuyafanya ni sahihi, wala sio ya kukopi na kupesti. Ni utaratibu ambao sasa unakuelekeza kwamba hiyo ni haki yako ya msingi kwenda kujiandikisha ili uwe na sifa tayari za kwenda kupiga kura. Tunapozungumzia sifa ni uwe mkazi wa eneo husika, uwe raia wa Tanzania, lakini uwe na umri usiopungua kuanzia miaka 18 na kuendelea. Mwitikio ni mkubwa. Ukiangalia kwa mfano kama vituo leo nilivyotembelea ni vitatu. Na nilikuwa nauliza pale wastani wa siku walikuwa wanaandikisha watu wangapi, wameniambia wastani wao walikuwa wazidi watu wengi, mara wengine wanakuambia ni watu kama 40, watu 60. Lakini leo tu mimi na imani kwamba kwa hesabu ya haraka haraka watu kila kituo niliowahamasisha na kuwapeleka ni zaidi ya 300 kila kituo.